Na kama nilivyosema ni kwamba kuna maneno machache ninataka tuendelee tuyazungumzie. Katika kipindi hiki na dakika hizi kuna tabia nne kubwa ambazo ninataka nizungumze. Tabia hizi nne zimepatikana kwa viongozi wote ambao wametawala nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tabia hizi nne pia zimefanana sana na tabia ambazo zimekwenda kuonekana kwa viongozi waliotawala nchi hii ya Yuda, ambayo nchi hii ya Yuda ndio nchi ambayo Nehemia alikwenda kuijenga, ndio nchi ya akina Nehemia. Lakini Nehemia anasema ya kwamba alipofika katika nchi ya Yuda, ya kwamba kutoka utumwani walijikuta tena wameingia utumwani. Si ajabu kwamba kutoka katika ukoloni wa Wabelgiji, si ajabu kwamba kutoka katika ukoloni wa wazungu, Wakongomani leo wanaweza wakajihisi, wanaweza wakasema ya kwamba tena tumerudi utumwani. Si ajabu sana kusema ya kwamba tuko katika dhiki kubwa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inategemeana na mtindo wa maisha ambao raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kuishi. Nehemia alisema ya kwamba shida ni viongozi ambao wamewekwa juu yetu. Shida ni matumizi ya viongozi wanavyotumia uchumi wa nchi yetu. Tulifikiri ya kwamba haya kadiri ulivyokuwa umewapa wazazi wetu ili tuyatumie. Lakini viongozi wamekuwa binafsi, viongozi wamekwenda kutumia mambo yote haya kwa faida yao wenyewe, na sisi raia wa chini tumekuwa katika dhiki kubwa. Hivi viongozi wote ambao wametawala nchi ya Kongo wamekuwa na tabia gani? Wamesifika kuwa na tabia gani ambazo zimekwenda kuwafanya watu wao kukosa uhuru kamili, kushindwa kuishi maisha ya amani na uongozi bora kutokupatikana katika nchi? Tabia ya kwanza ya viongozi hawa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imesifika sana, imekuwa kubwa, ni tabia ya kutokuheshimu sheria ya nchi. Viongozi hawa wamekwenda kulaumiwa kwa tabia ya kutokuheshimu sheria ya nchi. Na wakati viongozi wanashindwa kuheshimu sheria ya nchi, hakuna uhuru unaweza kupatikana kwa watu. Hakuna uhuru unaweza kupatikana kwa watu. Hakuna amani inaweza kupatikana kwa watu. Hakuna uongozi bora unaweza kupatikana katika nchi. Na tabia hii ya kutokuheshimu sheria pia ilionekana katika nchi ya Israeli, ilionekana katika nchi ya Yuda wakati Mfalme Uzia alipokuwa ametawala Yuda. Mfalme Uzia alipokuwa ametawala Yuda, nchi ya akina Nehemia, ni kwamba Uzia alishindwa kujizuia mpaka akavunja mila na desturi za hekalu, mpaka akavunja mila na desturi za nchi. Alikuwa ni kiongozi aliyesifika kwa sifa ya kutokuheshimu sheria. Kwa vile mahali popote ambapo watu wa Mungu wamepatikana, kuna kuwepo na utaratibu na sheria. Kwa sababu Mungu sio Mungu wa machafuko, Mungu ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu wa sheria. Viongozi wa Kongo wamelaumiwa sana kwa kukosa kuwa na utaratibu, kukosa kuheshimu sheria. Na hii imekwenda kuifanya nchi ya Kongo kufanana sana na viongozi waliotawala katika nchi ya Yuda. Katika nchi ya Yuda ana kiongozi anayejulikana kwa jina la Uzia. Alitawala, hakuheshimu sheria. Katika nchi ya Kongo yuko Joseph Kasavubu kama kiongozi wa kwanza aliyoitawala nchi hiyo kutoka kwa wakoloni. Pia lawama hizi zinaendelea kuwakumba viongozi wote waliotawala nchi yetu. Kuna kiongozi wa pili anayejulikana kwa jina la Yotamu katika nchi ya Israeli. Yotamu naye pia alikwenda kulaumiwa kwa tabia ya kuwa mpole sana, hakuweza kuhukumu. Alikwenda kuyaona maovu, alikwenda kushirikiana na maovu, hakuweza kuwapiza maovu na waovu. Tabia ya pili ambayo viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekwenda kuwaelemea ni kutokuwa na hukumu, kutokuwa hukumu watu ambao wanafanya mabaya, wanatenda mabaya juu ya nchi. Ni kwamba kuna tabia ya kuendelea kulea mabaya na waovu. Hii ni tabia ambayo Yotamu alikwenda kuwa nayo katika nchi ya Yuda. Katika nchi ya Kongo tangu siku uhuru utangazwe, hakuna mbaya anayehukumiwa. Hakuna mtu anayepelekwa mahakamani, hakuna mtu anayeadhibiwa.
Kinyume chake wanaadhibiwa watu ambao wanatenda mema. Kinyume chake wanaadhibiwa watu ambao wana sifa nzuri katika jamii. Lakini watu ambao majina yao yameharibika kwa matendo mabaya wanayoyatenda, watu hao wanapewa vyeo, watu hao wamekuwa wakubwa na watu hao wamefanywa kuwa watu wakubwa katika nchi. Hizo ni tabia zilizoonekana katika kipindi chote cha mfalme Yotamu katika siku za Yuda. Anasema Nehemia ya kwamba ni kwa sababu ya tabia kama hizi, ya kwamba wao waliishi taabu kubwa. Viongozi hawa hawakuweza kuangalia uovu uko wapi, ili kwenda kuwaletea watu wao wa ngazi ya chini shida na matatizo makubwa. Tabia ya tatu ambayo viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekwenda kurithi ni tabia ya kushirikiana na watu wenye nia mbaya dhidi ya nchi yao, maadui wa nchi yao. Na kwamba tabia hii ilipatikana katika siku za mfalme Ahazi alipokuwa ametawala nchi ya Yuda ya zamani. Ahazi huyu alipokuwa Yuda, anasemekana ya kwamba yeye alichukua urithi wa wananchi, akautoa sadaka kwa miungu ya kigeni, akautoa sadaka kwa wafalme wa kigeni. Nafikiria kwamba unaweza ukaona pengine ni kitu cha kawaida sana. Unaweza ukaona pengine ni kitu kidogo sana kwa sadaka zote unazoendelea kuzitoa, ukafikiria kwamba ni kitu kidogo. Sadaka zote unazozitoa unatakiwa kujua ya kwamba ni nani ambaye unampa. Ya kwamba mfalme Uzia alichukua rasilimali za nchi akazitoa sadaka kwa ibada zilizokuwa zikiabudu mungu wa kigeni. Wakati sadaka zilipokuwa zikitolewa na mfalme, wakati uchumi wa nchi ulipokuwa umewekwa mikononi mwa ibada la kigeni, Nehemia anasema ya kwamba nchi hii ilikwenda kuanguka katika dhiki kubwa. Watu wake hawakuenda kusikia raha yoyote, hawakuwa huru. Watu wa nchi hii, anasema ya kwamba wazi, hawakuweza kujisikia uhuru, hawakuweza kuishi amani, hawakuweza kuona raha ya kuwa na kiongozi. Anasema ya kwamba tulikuwa katika dhiki kubwa. Anasema ya kwamba urithi wetu umekwenda kubinafsishwa na viongozi ambao uliweka juu yetu. Nehemia alijua wazi ya kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu na mamlaka yote iliyopo imeamriwa na Mungu. Akasema ya kwamba licha ya ubaya wao walikuwa wamewekwa na Mungu juu yao, lakini matumizi wanayotumia urithi ambao ni wa nchi na wananchi haukuwa mzuri. Anasema Uzia, ukisoma habari za Uzia ni kwamba Uzia alichokifanya ilikuwa ni kuchukua urithi wa wananchi na kuhakikisha ya kwamba ameudhabihu, ameutoa sadaka kwa ibada za kigeni. Viongozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya leo, hii imekuwa ni moja ya sifa zao, ya kwamba mali zote za nchi, hazina zote za nchi, za taifa, walio na nguvu juu ya hazina hizi wamesemekana ya kwamba ni wageni. Hawezi kuwa na nguvu kwa sababu bila kuwa kwamba zimewekwa mikononi mwao, ni kwa sababu hazina hizi wamezizabiu, zimewekwa rasmi mikononi mwao na wafalme wa nchi. Imeleta shida kubwa katika maisha ya kawaida ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya kwamba wanajihisi kuwa watumwa katika nchi yao kwa sababu aliye na mali ndiye mtawala. Wanasema ya kwamba hawali matunda ya nchi yao. Ni maisha ya Yuda yamerudi katika nchi ya Kongo. Ni maisha ya Yuda yamerudi katika nchi ya Zaire. Ni mfalme Yotamu ametawala katika nchi ya Zaire. Mfalme wa tatu wa Israeli, mfalme wa tatu wa Yuda Yotamu, alizabiwa, alichukua mali zote akapeleka. Akasema ya kwamba anatoa sadaka kwa Mungu. Kuna tabia ya nne ambayo imesifika sana kwa viongozi wa Kongo na Zaire. Tabia hii ni tabia ya kuweka wazi siri zote za nchi mbele ya wageni. Tabia ya kuweka wazi siri za nchi mbele ya wageni. Hii tabia imekuwa tabia sugu katika maisha yote ya wananchi wa Zaire, ya wananchi wa Kongo. Ni kwamba wageni katika nchi hii Wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kuitambua, wa kuijua nchi, hata tofauti na jinsi gani watoto wa nchi hii wanavyoijua nchi yao. Na hii inasemekana ya kwamba ni kwa sababu siri zote za nchi zimewekwa wazi mbele ya wageni. Tabia hii ilionekana katika nchi ya Yuda katika siku za mfalme Hezekia. Ukisoma habari za mfalme Hezekia, Hezekia anasemekana ya kwamba alipotembelewa na wageni, yeye hakuweza kuficha hazina za nchi yake, hakuweza kuficha, hakuweza kukaa na wageni akazungumza nao bila kuwaonyesha yale mambo makubwa ya nchi. Lakini ukiangalia ukauliza vizuri, tabia hii imekuja wapi? Tabia hii imeanzishwa na nani? Na kwa nini tabia hii iendelee kuwa hivi? Tabia hii imekuwa kwa sababu gani? Viongozi wamekuwa ni viongozi wabaya ambao wametumia fursa ya kuwa viongozi kwa manufaa yao wenyewe. Hezekia alifikiria kwamba kuonyesha viongozi wageni, kuwaonyesha wageni hazina za nchi zitaendelea kumfanya yeye kuwa kiongozi mkubwa, kusifiwa na wageni. Kiongozi wa nne katika nchi yetu pia anasifiwa kuwatawaza wageni katika milki na sehemu nzuri za nchi, ya kwamba wakati huu siri zote za nchi ya Kongo zinajulikana wazi na wageni. Lakini tabia hii imetoka wapi? Tabia hii imeanza katika nchi ya Yuda siku za mfalme Hezekia. Hatuwezi kuepukana na tabia hii. Hatuwezi kusema ya kwamba tabia hizi hazikuwepo. Tabia hizi zilikuwepo. Tabia hizi zipo. Cha msingi ni kuangalia kwa nini tabia hizi ziendelee na kwa nini tuendelee na tabia hizi. Nehemia anasema katika sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi 37, anasema ya kwamba angalia, sisi leo tumekuwa watumwa. Angalia, sisi leo tumekuwa na njaa kwa sababu matunda yote, uchumi wote wa nchi umekuwa mikononi mwa wale wafalme ulioweka juu yetu, na sisi tumekuwa katika dhiki kubwa. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi wanaishi maisha ya dhiki kubwa, wanaishi maisha ya taabu sana. Katika siku zote za wafalme wote wanne waliotawala nchi yao, katika siku za Rais Joseph Kasavubu, katika siku za Rais Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, katika siku za Rais Mzee Laurent Desire Kabila na katika siku za Rais Joseph Kabila Kabange, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa Zaire wanalilia, wanasema ya kwamba bado wako utumwani. Wao wanasema bado tangazo la tarehe 30, tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1960, tangazo hilo halijawasaidia kitu chochote kwa sababu bado wanaendelea kuwa utumwani. Nchi haina amani. Viongozi wamelaumiwa katika ngazi zote. Na ninyi viongozi ambao mnaitawala nchi ya Kongo sasa, katika ngazi zenu zote, kuna jambo moja ambalo lazima liwekwe wazi mbele yenu. Tuwaombe katika ngazi zote mlipo, ya kwamba muangalie umuhimu wa kuwa viongozi katika nchi yenu. Muangalie umuhimu wa kuendelea kuitwa viongozi, ya kwamba mjiepushe na tabia ya kuvunja sheria. Lazima muwe watu ambao mmekuwa mfano wa kuigwa katika kuheshimu na kuitanguliza sheria. Msiendelee kuwa kama viongozi waliotawala nchi ya Yuda hadi wakawaletea watu wao matatizo makubwa. Angalieni jinsi gani mnaweza mkatumia uchumi wa nchi yenu sawasawa na yalivyo maagizo ya uongozi. Msije mkawasababishia watu wenu kuendelea kulia ya kwamba sisi tumekuwa watumwa. Lazima muwe wakali dhidi ya uovu unapotokea. Waovu lazima waadhibiwe. Na angalieni jinsi gani mnaweza mkazilinda siri za nchi. Angalieni jinsi gani mnaweza mkazilinda nchi za taifa lenu. Msije mkajiletea yale mabaya ambayo yaliwapata wafalme wa Yuda. Nehemia anasema ya kwamba wao kama watu wa chini, anasema ya kwamba ilikuwa ni taabu kubwa, waligeuzwa tena kuwa watumwa baada ya kutoka katika mateso makubwa ya utumwa Babeli. Katika nchi yao mbinu zote za ujenzi ziliharibika, Mipango yote waliokuwa nayo kwa ajili ya nchi yao iliharibika. Hakuna aliyeweza kufanya kazi yoyote iliyokuwa ya faida kwa ajili ya nchi yao. Hii ni kwa sababu ya viongozi waliokuwa wamewekwa juu yao. Tumekuwa viongozi katika ngazi za familia zetu. Tumekuwa viongozi katika ngazi za mitaa. Tumekuwa viongozi katika ngazi za vijiji. Tumekuwa viongozi katika ngazi za kata. Tumekuwa viongozi katika ngazi za wilaya, katika ngazi za majimbo na katika ngazi kubwa ya taifa. Ushauri wetu leo katika kipindi chetu hiki cha Ijue Kongo Yako na Uwajue Wakongomani ni kwamba Kongo siku ya leo haina uhuru. Kongo siku ya leo haina amani, na Kongo siku ya leo inaendelea kulia kuonekana kwa uongozi bora. Wananchi wa Kongo siku ya leo wanaendelea kulia ya kwamba wamerudishwa tena utumwani, na waliowarudisha utumwani sio watu wengine isipokuwa ni wale viongozi ambao waliokubaliwa na Mungu waweze kuwatawala. Ndio maana tumesimama leo, ndio maana tumetumia nafasi hii kuwawezesha raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na viongozi wao mahali popote walipo, na wote wanaojiandaa kuwa viongozi kesho, wajiepushe na mambo haya. Lazima kiongozi aweze kuisimamia sheria na kuwa mfano wa kuigwa. Lazima kiongozi aweze kutumia vizuri rasilimali za nchi na uchumi wa nchi kwa faida ya wananchi na si kwa faida ya wageni. Lazima kiongozi asimame si kwa faida ya wageni, kuwaonyesha wageni siri za nchi sio uongozi. Kutokuhukumu sio uongozi. Mahali popote tutaendelea kulia uhuru upatikane, tutaendelea kulia amani ipatikane, tutaendelea kulia uongozi upatikane, hadi pale tutakapohakikisha kwamba tumempata kiongozi ambaye atakayesimamia sheria yetu, kiongozi atakayesimamia haki yetu, kiongozi atakayesimamia uchumi wetu, kiongozi atakayesimamia siri za nchi, na kiongozi ambaye atakayekuwa upande wa wananchi na nchi yake. Niseme asante kwa watu waliotusikiliza. Niseme asante kwa wote ambao mtakaopata muda wa kutosha. Niwaalike kwa mara nyingine kuendelea kuwa pamoja nasi. Niwaalike kwa mara nyingine kwamba usubscribe ili uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vijavyo. Nikualike ya kwamba kuna kikengele lazima ukiguse. Ukishakigusa utaendelea kuwa pamoja nasi kwa vipindi vyote vijavyo. Nikukumbushe tena ya kwamba tayari tuna vijalada ambavyo tunavyo. Tuna syllabus na brochure ambazo tunazo. Tumekwisha kuzionyesha. Zinaweza kukusaidia na zitakukusaidia katika kipindi chote na muda wote ambao tunaendelea kuwa nao katika kipindi hiki. Tumesema ya kwamba kuna mambo makubwa ya kujua kwa habari ya ukimbizi wetu na kazi zote ambazo tumekwenda kuzifanya. Uwasiliane nasi kwa maelezo zaidi. Namba yetu ya simu ni alama ya kujumlisha 255 758 962 024. Namba yetu ya simu ni alama ya kujumlisha 255 758 962 024. Niseme asante sana na Mungu akubariki.